Matunda. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho na za hatari sana, ambazo Biblia inasema watu wataikataa kweli na kufuata mafundisho ya danganyayo ya mashetani. Hii ni hatari sana. Mmepewa bure. Amen. Amen. Amen, Jose. Na mmepewa bure, toeni bure. Amen. Amen. Na ukiangalia Biblia yako hapo, angalia Biblia yako katika Mathayo 10 mstari wa 8. Huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu. Ndio maana watu wengi wanaliwa, wanajifirishi, wanafirisiwa na manabii wa uongo. Mwisho wote wanaanza kuzungumza ovyo ovyo barabarani peke yao. Unaweza kutusomea hapo kwa haraka haraka? Mstari wa 8.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
Ndiyo. Fufueni wafu. Ndiyo.
takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Ndiyo.
Mmepata bure, toeni bure.
Ndiyo. Mmepata bure karama ya kufufua wafu, karama ya uponyaji, karama ya miujiza. Hampasi kulipiza watu fedha. Sasa kuna watu katika maisha haya hata kupata 1000 ni kazi. Je, huyu mtu afe kwa sababu hana pesa ya kununua mafuta ya shilingi 1000? Ndio nataka kujua huyu sio Mungu. Amen. Je, huyu mtu afe kwa sababu ameshindwa kununua mshumaa wa upako? Kwa sababu gharama yote Yesu alikwisha kuitoa pale msalabani. Alikwisha kutulipia. Amen. Sasa kuna mafundisho mengi ya ajabu ajabu ya mashetani. Hao wanasikia wanasema huwezi ukafanikiwa pasipo kuchinja. Yaani wanawaelekeza watu kwenda kutoa makafara, waende kwa bibi zao, kwa babu zao wakatoe makafara. Wanasema hiyo ni ibada ya Mungu. Lazima kuwa na ibada ya kuchinja. Kwa unasikia hata kwenye ibada zao matangazo utasikia wanasema kuna siku fulani ibada fulani kuwa na ibada maalum ya kuchinja. Zote hizi, wote hawa ni manabii wa uongo ambao kazi yao ni kuhakikisha wanawapoteza wengi. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Lengo lao ni kuwapotosha wengi wapotee, wapotee. Na wako ambao wanasema Yesu sio Mungu, au wote ni manabii wa uongo. Tuko pamoja? Wako ambao wanafundisha wanasema hakuna utatu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna utatu. Maandiko yako wazi wazi kabisa kabisa. Amen. Amen. Amen, Jose. Maana maandiko yako wazi wazi kabisa, yako wazi wazi kabisa, yakielezea utatu wa Mungu. Utaona katika mwanzoni kabisa mwa kuumba ulimwengu, dunia, Mungu anahusisha nafsi tatu, nafsi tatu, nafsi tatu, nafsi tatu. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Anahusishwa Baba, anahusishwa Neno, anahusishwa na Roho. Amen. Amen. Mwandishi huyo huyo tunaona maandiko katika Mwanzo sura ya 9, Biblia inaeleza juu ya ujenzi wa mnara wa Babeli. Ujenzi wa mnara wa Babeli.
Anasema Mungu akasema na tushuke. Amen. Na tushuke, na tushuke. Tufanye nini?
Wachafulie usemi.
Tufanye nini?
Wachafulie usemi.
Tukawachafulie usemi, tukawachafulie usemi, tukawachafulie usemi. Tunazungumzia kuna nafsi kadhaa, wingi. Kuna wingi wa kimungu, na tushuke tukawachafulie usemi. Tunaona Yesu alipokuwa anabatizwa, tunaona Yesu akibatizwa, tunaona nafsi tatu zinatumika. Naenda tu kwa haraka, ingawa tusome maandiko, lakini iko siku ambayo tutachimba kwa undani zaidi. Amen. Kwa sababu manabii wa uongo leo, shetani ameingiza roho hizo za udanganyifu, za uongo, kuhakikisha watu wanadanganywa, wanatolewa kwenye kweli ya neno la Mungu. Na ukimkataa Roho Mtakatifu, ukamkataa Mwana, hauna wokovu. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Angalia hapa maandiko katika Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ile ya 3. Mathayo sura ya 3, utaona hapo Mwana Yesu Baba anatajwa. Kuna nafsi tatu za Mungu zinazotenda kazi kwa umoja. Haleluya. Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 13. Mstari wa 13 maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda majini. Na tazama, mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa nani? Roho wa nani? Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni. Hii nafsi nyingine. Yesu anamuona nani? Anamuona nani? Roho wa Mungu anashuka juu yake. Roho wa Mungu anashuka juu yake. Lakini tena anaona tena hapo baadaye kuna sauti. Kuna sauti inasema, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Nafsi tatu zinaonekana zikifanya kazi kwa pamoja. Wako ambao manabii wa uongo wanasema Roho Mtakatifu, Mungu ndio huyo huyo, ndio Roho huyo huyo, ndio Yesu huyo huyo. Haya ni mafundisho potofu. Amen. Ni mafundisho potofu ambayo kama watu tunaotaka kwenda mbinguni ni lazima tuwe makini sana, hasa kwenye mitandao ambapo kila walimu sasa hivi wanajitupa tu huko, wanazungumza vitu vya ajabu ajabu. Baadaye mtu ameshika Biblia kake, ameshika Biblia yake, na wakati mwingine hata huduma hana yeye, kanisa lake ni kwenye mitandao tu, wakati wote, masaa yote ni kuangalia views wako wangapi, wangapi wamelaiki, yeye ndio kanisa lake huko. Ili.